Unasikia? Imekubali.
Hapa ni hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma General iliyo na wodi ya watoto wenye tatizo la miguu kifundo. Tumefika hapa ili kuzungumza na daktari wa watoto ambaye anabainisha chanzo cha tatizo la miguu kifundo na jinsi ya kukabiliana na tatizo pamoja na maradhi hayo.
Mtoto anazaliwa, lakini ukiangalia miguu yake inakuwa imepinda kuelekea ndani. Kwa hiyo kwa muonekano haraka haraka ukiangalia inaonekana kama rungu. Kile kifundo ndo hii hali ya kuonekana kama rungu. Miguu imetazamana, imeangalia ndani. Kwa neno la kitaalamu inaitwa talipes equinovarus. Kuna ile aina ya mguu kifundo ambayo unakuta mtoto inasababishwa na labda mtoto anavyokaa tumboni, umeona? Kwa hiyo ile tunakuja kupata aina fulani ya mguu kifundo. Lakini kwa mtu wa kawaida akiangalia ile shida ya mtoto hawezi kutofautisha. Ni mpaka kidogo uwe umefanya nini? Ni mtaalamu umebobea kwenye hilo eneo ndio unaweza kutofautisha, okay? Kwa hiyo sisi madaktari tunaweza kutofautisha zile aina za mguu kifundo kulingana na aidha kisababishi ambacho kimesababisha, lakini pia tunaweza tukaigawanya kulingana na zile hatua za matibabu, umeona? Kwa hiyo wakati wa matibabu pia kuna aina nyingine ya mguu kifundo inaweza kuzaliwa kulingana na matibabu ambayo mtoto kama akipewa ambayo sio sahihi, utazalisha aina nyingine tena ya mguu kifundo.
Pasi na shaka watoto hawa wanalelewa ama na wazazi wao ama walezi ambao wapo kwenye jengo hili ili kupata matibabu, na kwa nyakati tofauti wanaelezea vikwazo pamoja na changamoto zinazowakumba na jinsi wanavyokabiliana nazo.
Mama kama mama, baba kama baba, mzazi kama mzazi, familia kama familia, na washauri, mguu kifundo unatibika kwa mtoto, madaktari wapo. Mimi mwanangu amepona kabisa na namshukuru Mwenyezi Mungu.
Wazazi wasione haya, wasione aibu. Mtoto akishazaliwa ana matatizo kama haya, labda ikafika mzazi akaanza kumficha ndani au kumweka mahali pengine, ni kwamba wafike sehemu za matibabu, wafike mahospitalini. Tatizo kama hili kumbe wapo madaktari, tatizo linatibika.
Research zinaonyesha kwamba wazazi ambao walizaliwa na mguu kifundo wana chance pia kubwa ya kuzaa watoto ambao wana nini? Wana mguu kifundo, na hilo tunalishuhudia kwenye kliniki zetu. Sababu nyingine ambayo inaweza kuzalisha mguu kifundo, mkao wa mtoto tumboni. Wakati mwingine pia mtoto anaweza kukaa kitovu kimezunguka kwenye mguu afu mguu umefanya nini? Umegeuka kuelekea ndani. Tunaziita postural talipes equinovarus. Kuna namna ambayo unakuta mtoto amekaa tumboni, basi ule mguu wa mtoto unakuwa umezungukwa labda na ile kitovu ambacho kinapeleka chakula kwa mtoto kinakuwa kimepita kwenye mguu wa mtoto kwa namna ambayo imeuzungusha ule mguu wa mtoto umeangalia ndani. Kwa hiyo hata mtoto akizaliwa sasa anazaliwa na aina fulani ya mguu kifundo. Ile sababu inapelekea kwa nini kinajizungusha kwenye mguu wa mtoto ni kitu ambacho siwezi nikakiongea direct, lakini inatokea kwamba kitovu kimepita, mtoto anazaliwa na mguu kifundo. Kuna aina nyingine za miguu kifundo ambazo mtoto anazaliwa na ile changamoto, lakini tunasema kwamba research zinasema there is unknown cause, yani hakuna kisababishi, mtoto tukazaliwa hivyo, okay? Ni masuala ya maumbile ya kule wapi? Tumboni.
Hata hivyo, Kayala anaishauri jamii kuwahi mapema ili kuwaona wataalamu mara waonapo dalili za ugonjwa huo.
Kwanza kabisa ni unapomtazama mtoto wakati amezaliwa, utaona mguu wa mtoto umegeuka kuangalia ndani. Kwa hiyo hiyo ni ishara kwamba huyu mtoto inawezekana kazaliwa na ule ulemavu wa nini? Wa mguu kifundo. Umeona? Kwa hiyo ile moja kwa moja ni kiashiria kwamba huyu mtoto ana nini? Na kimsingi mara nyingi kuna mwingine unakuta kwamba umepinda sana, mwingine umepinda kidogo. Kwa hiyo mara nyingi tunaweza kuconfuse pale mwanzoni wakati tunaangalia. Kwa hiyo ni vizuri kuwa makini pia wakati tunaangalia mguu wa mtoto. Dalili yote ambayo inaonekana kwamba mguu umegeuka hata kwa kiasi kidogo, hiyo inaweza ikamsababishia mtoto baadaye tatizo atakapoanza kuja kutembea. Anaweza kutembea kwa namna ambayo sio sahihi, ambayo kwa mwanadamu wa kawaida hatembei vile. Mtoto mwenye matege atakanyaga kwa unyayo kama kawaida. Lakini pia tofauti ya pili, mtoto mwenye matege kitu kinachopinda ni mifupa ya juu. Lakini mtoto mwenye mguu kifundo kinachopinda Ni foot chini kule kwenye unyayo ndio ambapo kunafanya nini? Kuna pinda. Kwa hiyo kwa mtu ambaye yuko professional akimwangalia tu mtoto anaweza akatofautisha kwamba okay, haya ni matege, okay, hii hapa ni nini? Ni mguu kifundo.
Takwimu za mwaka 2019 za hospitali ya CCBRT zinaonyesha kuwa watoto 2500 mpaka 2800 wanazaliwa na hali hii kila mwaka nchini Tanzania. Na kitengo cha huduma hupokea watoto takribani 10 kwa siku hapa katika hospitali hii ya mkoa wa Dodoma General.
Takwimu ambavyo inaonyesha kwamba watoto wa kiume wanaathiriwa zaidi kuliko watoto wa kike. Hakuna sababu za moja kwa moja ambazo naweza nikazitoa, na nafikiri labda huenda bado uchunguzi unaendelea kufanyika na sisi pia tunaendelea kufanya uchunguzi ni kwa nini. Huwa wakati mwingine inategemeana na msimu. Sawa? Kuna kipindi mnaweza mkapokea watoto wengi sana. Kwa mfano mnaweza mkapokea watoto hata 6 mpaka 10 kwa siku ambao wana nini? Wana mguu kifundo. Nafikiri kuna sababu ambazo zinafanya nini, zinachangia. Mojawapo ni mazingira ambapo kliniki hiyo ipo. Kwa mfano kwa kipindi ambacho kunakuwa kuna kipindi cha mvua, kwa wale watoto ambao unakuta wanatoka mbali wanashindwa kufika kwa wakati hospitalini. Lakini pia kipindi cha shughuli za kilimo, unakuta kipindi hicho wazazi wanapambana na masuala ya kilimo. Kwa hiyo wanajipa muda, wanasema kwamba tumalize kwanza kulima, tukishavuna, tukishapata pesa tupeleke mtoto wapi? Hospitalini. Sio kwamba tatizo halipo, lipo, lakini kwa sababu hizo sababu ambazo nimezielezea hapo zinaweza pia zikachangia watoto wasije kwa wakati kliniki. Matibabu yao huwa yana hatua kuu mbili. Hatua ya kwanza kitaalamu tunaita ni correction phase. Ni hatua ambayo daktari anatumia utaalamu kusaisha mguu wa mtoto kuurudisha kwenye umbo la kawaida kwa either kufunga POP. Zaidi tunatumia POP. Tunafunga mguu wa mtoto POP huku tukiurekebisha kurudisha kwenye ile umbo la kawaida la mguu wa mtu wa kawaida. Lakini hatua ya pili huwa tunaita ni maintain phase. Kwenye hatua ya kumaintain huwa kuna kiatu ambacho tunakitoa. Kwa hiyo hiki kiatu kikiangalia kina chuma katikati, ndio ambacho huwa tunatumia kwa ajili ya kufanya nini? Kumaintain yale masaisho ambayo tumeyafanya ili ule mguu wa mtoto usirudi kwenye. Sasa mara nyingi hii hatua ya maintaining phase ni hatua ambayo inabidi mzazi yeye mwenyewe akishirikiana na madaktari inabidi ahakikishe kwamba mtoto anafanya nini, anavaa kiatu kwa masaa ambayo tumefanya nini, tumempa. Mara nyingi tukifeli kwenye hii hatua, mguu unafanya nini? Unarudi kule kule. Tatizo la mguu kifundo, wakati mwingine mtoto anaweza akatibiwa vizuri, lakini asipofuata hii hatua ya maintaining phase, yani tusipoushikilia kwa kutumia kifaa, kuna chance kubwa sana ya ule mguu kufanya nini? Kurudi kama ulivyokuwa mwanzoni. Hiyo hali kitaalamu tunaita relapse. Kwa ili usirudi kule baada ya kusaisha hiyo hatua ya kumaintain, tunajitahidi kutumia vifaa ili kufanya nini? Kumaintain.
Bila shaka zipo athari ambazo zinaweza kumpata mtoto mwenye tatizo kama hili, na hapa mtaalamu anafafanua.
Kwanza kabisa ni maumivu makali ya mguu. Okay. Kwa hiyo kwa sababu yule mtoto anatembea huku amegeuza mguu, anakanyagia nje ya mguu, unakuta mara nyingi yule mtoto anaishia kupata maumivu makali wakati anaendelea kukua. Madhara mengine ya mguu kifundo ni pamoja na mtoto kutokushiriki kwenye baadhi ya activities, kwa mfano michezo mbalimbali. Mtoto mwenye mguu kifundo akiwa na ile hali ya mguu kifundo ni ngumu kushiriki baadhi ya michezo, kwa mfano mpira wa miguu au labda kutembea umbali mrefu, marathoni, kukimbia, kwa sababu ukanyagaji wake sio sahihi. Lakini pia madhara mengine ya mguu kifundo ni pamoja na ile hali ya mtoto kutokuweza, tunasema social stigma, yeye mwenyewe kujiona kwamba mbona mimi niko tofauti na wenzangu. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza kukuta labda ni mtoto shuleni, unakuta labda wenzake wanamtania, kwa ile hali ya wenzake kumtania, kumcheka, ile hali alionayo, wakati mwingine inamtengenezea mazingira ya yeye kutokujiamini anapokuwa na wenzake. Na wakati mwingine hata watoto wengine wanagoma kabisa kwenda shule. Anawaambia kabisa wazazi, mimi bana sitaki kwenda shule. Ukifuatilia ni kwa nini? Kwa sababu akienda shuleni wenzake wanamuona yuko tofauti, miguu yake imeangalia ndani, mtoto anashindwa kujiamini.
Kwa hiyo hayo ni madhara ya kisaikolojia sasa ambayo yanakuja kuzaliwa.
Inaarifiwa kuwa ili kuondoa tatizo hili kwa watoto, matibabu ya mapema ni njia rahisi zaidi.
Kuna uwezekano wa mtoto kutibika as long as hajavuka miaka 5. Kwa watoto wengi ambao wanakuwa chini ya miaka 5 wanapata matibabu na wanarudi kwenye hali ya kawaida. Lakini tunapenda sana mtoto akiwahi, yani ile tu siku amezaliwa, tukamwona si madaktari, tukaanza naye masahisho, anapona vizuri kabisa. Wanatakiwa wajue kwamba matibabu ya mguu kifundo yapo, yanapatikana. Watoto wanaozaliwa na ule ulemavu wanatibika, na ni vizuri kumwaisha mtoto hospitalini mara tu ukishagundua kwamba mtoto wangu hakanyagi vizuri. Inawezekana ukaja kugundua wakati mtoto ameanza kutembea. Ukiona mtoto hakanyagi vizuri unyayo wake, basi mwaishe hospitalini. Lakini unapozidi kuchelewa ni kwamba unakuta kwamba itakuwa inakuja kuwa ngumu sana kumsaidia yule mtoto atakapokomaa, misuli ikishakomaa na nini, kwa hiyo inakuwa kidogo ina ugumu fulani wa kumsaidia. Kwa Dodoma hapa tuna hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma ambayo inatoa matibabu haya kwa watoto ambao wanazaliwa na mguu kifundo. Lakini pia kwenye nchi yetu kuna vituo mbalimbali ambavyo vina wataalamu ambao wamebobea kwenye matibabu hayo ya mguu kifundo.
Kutokujua njia sahihi na kukosa elimu au taarifa za matibabu kumesababisha wengi wa watoto kukosa matibabu na uponyaji wa haraka, jambo linalopelekea mifupa kukomaa na kuchukua muda mrefu kupona na kusababisha mtoto kuhitaji upasuaji wa mara kwa mara kumrudisha katika hali ya kawaida. Hivyo wazazi mnashauriwa kuchukua hatua za haraka. Ronald Sonyo, TMC News, Dodoma.